Imesalia wiki moja tu kabla ya kuanza kutimua vumbi kwa michezo ya kompyuta maarufu kama PlayStation. Azam TV inaitambulisha rasmi E-League ambayo itashirikisha washiriki zaidi ya 100 wa Tanzania kwenye mchuano mkali wa kupata mshindi wa mchezo huo ambaye atatua Hispania kushuhudia mtanange wa Real Madrid dhidi ya Girona mwezi Februari mwakani. Hashimu Ibwe alikuwepo kwenye hatua za mwisho za usaili kabla ya kipute rasmi.
Huu ni mchezo maalum wa michezo ya kompyuta maarufu kwa jina la PlayStation. Utaratibu wake rasmi kabla ya kuanza wiki ijayo umeanza hii leo. Dhumuni ni nini?
Tulikuwa tunataka kuhakikisha kwamba idadi ya watu gani wako serious ambao wanaweza wakaja katika event yetu hii hapa. Kama leo tumepata watu kama kiasi cha 100 hivi kadhaa ambao tuna uhakika kwamba watu watakuja na watakuja kufanya event hii hapa, watacheza, watafanya vizuri katika event hii. Pia ni kwamba kuwajulisha jinsi sheria michezo itachezwa vipi, na kwamba kutakuwa kuna TV 10 katika ukumbi, watu wajuane, wajue vipi mchezo unafanyika na wajue vipi kwamba game hii na event yetu inakwenda vipi.
Ni hatua za awali kabisa kuanza mchuano huu wa E-League ambao mshindi wake atakuwa akielekea nchini Hispania, na watu wengi wamejitokeza katika michuano hii, mmoja wapo akiwa ni bingwa wa Afrika Mashariki, jina maarufu anaitwa Ozil. Nilikuwa najaribu kuangalia uwezo wake kidogo hapa nikipasha pasha naye. Ozil, kwa nini unahisi kwanza kama unakwenda Hispania?
Kwa sababu experience ya mashindano tayari ninayo, kwa hiyo niko tayari kuingia kwenye haya mashindano. Kwa hiyo nina imani na naweza kwenda Hispania.
Pengine unahisi kwamba ili uwe mcheza PlayStation mzuri unapaswa kuwa na vigezo gani?
Cha kwanza uwe unaipenda. Yaani kitu ukiwa unakipenda lazima utakifanya vizuri. Cha pili muda, uwe na muda wa kucheza mara kwa mara, ufanyie mazoezi. Chochote ukikifanyia mazoezi nacho utazidi kuwa mzuri.
Kwa upande wangu nimefurahi kwa hao mabingwa kuwepo na tunataka kujipima, tunataka kupima uwezo wetu dhidi yao. Tumefurahi sana. I'm going to Spain.
Shai kucheza na watu wengi mabingwa wakubwa, lakini na hakika mimi nitashinda.
Ni teknolojia peke yake hivi ambayo tumezoea kwamba teknolojia inasaidia tu kwenye maisha ya kawaida kwa maana ya kuvumbua vitu kila siku, na teknolojia hii ni katika kuhakikisha kwamba burudani inaendelea kubaki kwenye mioyo ya wapenzi wa soka kwa kuvimiliki vikosi kama ambavyo inasema kauli mbiu ya E-League msimu huu. Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.